Habari ambazo zinaendelea huko msibani mkoani Lindi wilaya ya Nachingwea, DJ Kilaka leo amezikwa saa 4 asubuhi. Tumefanya jitihada mbalimbali na kuongea na mtu wake wa karibu, msanii wa Singeli kutokea Kusini, lakini hivi sasa yuko mkoani Dar es Salaam kwenye studio ya Vinanda Classic, anaitwa Man Rapa. Mimi naitwa Shobodundo Mbea Mfukonyuku wa Ubavu Online TV. Mengi ambayo yamezidi kuendelea huko msibani kwa Kilaka huko Nachingwea, imeonekana tofauti. Baadhi ya wasanii wa Singeli hakuna hata mmoja ambaye aliyehudhuria kwenye mazishi hayo, lakini pia tumeona baadhi ya wasanii wameposti kama Bara MC, Pacheco Midundo, producer ma DJ Mushizo na wengine, Kinata MC, lakini pia na Man Rapa ameposti na kushare video kipindi wako wote henzi ya uhai wake. Tumefanya mazungumzo ya njia ya simu na msanii wa Singeli Man Rapa ambayo sasa yupo Dar es Salaam na anaendeleza projekti zake kwenye studio ya Vinanda Classic kwa Fadhili Chunchu. Video hama sauti ya Man Rapa tukifanya nayo interview tutakuwekea hapa na usikilize ambacho yeye anachokifahamu kisa na mkasa cha kifo cha DJ Kilaka. Endelea kufuatilia channel yetu Ubavu Online TV. Mimi naitwa Shobodundo Mbea Mfukunyuku wa Ubavu Online TV.
Hello.
Hey, halo.
Hey, mambo vipi kaka?
Sawa, poa mzee wangu, niambie.
Fresh, unazungumza na Ubavu Online TV. Mimi naitwa Shobodundo Mbea Mfukunyuku. Mengi ambayo tumepata kusikia upande wa wasanii wa Singeli kutokea Tanzania. Wewe ni mtu wa karibu na marehemu Kilaka, mtu mbaya DJ Kilaka ambaye ulishawahi kufanya naye kazi. Una kipi ambacho cha kuzungumza enzi ya uhai wa DJ Kilaka, na ulishafanya naye kazi baadhi ya sehemu ama studio tofauti kabla ya umauti wake kumpata?
Da, unajua kwanza ni jambo ambalo simu yake inapata ya msiba ni jambo ambalo kwa mimi mwenyewe nilikuwa siamini.
Ndio.
Ya, sababu nimpigia simu jana kwamba DJ kafa. Wakati huo napokea simu ya msiba wake usiku wake, nilikuwa nimeongea naye. Tumetaniana, tumeongea, da Man Rapa mimi nitakuwa poa tu usuni, siku sio nyingi mwanangu, tutaendelea kufanya kazi, nitakaa sawa, yani unajua zile.
Wengi ambao wamepatwa na mshtuko baada ya kusikia kifo cha DJ Kilaka, wengine wanasema tofauti, lakini wengine wanasema kwamba ukweli ambao unafahamika, wewe ni ulikuwa mtu wake wa karibu sana DJ Kilaka. Chanzo cha kifo chake ni kilikuwa ni nini?
Yani katika hilo lazima watu wataongea mengi, lakini chanzo cha kifo chake ni mapafu tu yalikuwa yamejaa maji, na hiyo homa sio kwamba kwake tu ndio ilikuwepo, hamna. Ni watu wengi sana wamepoteza maisha kwa ajili ya homa hiyo. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amepanga amchukue mja wake, ndo kama hivyo imetokea. Yaani kazi ya Mungu haina makosa, kama hivyo ndio imekuwa hivyo.
Na maradhi hayo yalimkuta kipindi yupo kwao kusini ama yuko Dar es Salaam? Kwa sababu mara ya mwisho tulifanya mazungumzo na DJ Kilaka, alituambia amehamisha makazi na yupo Dar es Salaam, na kuna baadhi ya kazi zilikuwa zinatoka kama kazi ya Sinura alifanyia kipindi yuko Dar es Salaam, lakini pia alifanya kazi na Kinata MC na Bara MC kipindi yuko Dar es Salaam. Maradhi yalimkuta akiwa maeneo ya kusini ama Dar es Salaam?
Yaani hayo maradhi niseme sijui alitoka nayo kule, umeona, lakini alipofika hapa Dar hapa kidogo ndo akaanza kuvimba vimba mashavu, umeona eh? Baada ya hali kuonekana kwamba inaanza kutaka kuwa, yani kuwa kubwa, kwa hiyo ikaona bora arudi nyumbani akajitazamia akiwa sawa arudi tena huku. Kwa hiyo hiyo hali imemwanzia Dar es Salaam huku, na ilivyomwanzilia hivyo ilivyokuwa kubwa akawa amerudi shamba.
Lakini mashabiki wa DJ Kilaka wanaona hajabu msanii ambaye alimtoa kwenye game la mziki Senator. Hajawahi kuonesha ushirikiano wowote kipindi cha uhai wake, kipindi anaugua hayo maradhi, lakini pia kipindi hata alipofariki siku ya jana hajaposti kwenye akaunti yake chochote kuhusu na DJ Kilaka. Unalipi la kulifahamu Man Rapa?
Kusema kweli mimi siwezi kumuongelea mtu. Kwa hiyo ugomvi wao mimi sijui, ila mimi tu naongelea pangu kwamba nilikuwa naishi naye fresh, nilikuwa nafanya naye kazi sawa, ni mtu mcheshi, ni mtu ambaye tulikuwa tunagombana katika sehemu ya binadamu hawakosi kugombana. Kwa hiyo siwezi kusema Kilaka na Senator wamegombana nini mpaka ikaonekana hajaposti kitu, hajafanyeje. Kuposti kitu sio ina maana ndo mtu unampenda sana, umeona?
Lakini pia kwenye eneo la tukio la msiba Lindi Nachingwea, Senator ndipo walipotokea, lakini msibani pia hajafika. Hiki inasababishwa na nini sasa? Na wakati hizo changamoto zipo na mtu kashafariki, kama ni mtu wako wa karibu, inatokeaje mpaka inafika hatua hiyo hata msibani hahudhurii?
Kila binadamu na moyo wake, na sijajua kitu gani ambacho kimemkwamisha yeye asiende kwenye msiba, ila pia na yeye ni binadamu. Kwa hiyo